Huku mtaani tunakutana na wanafunzi wanamenyana ile kinoma noma. Huu mwanafunzi anaitwa Nonyi, ni mbabe kishenzi, yaani kila anayemsogelea ni anambamiza. Ilikuwa ni midterm, yani ilikuwa ni muda wa kufunga shule. Hii ilikuwa ni Pasaka wanaelekea. Kwa hiyo sasa leo hii hapa Nonyi akasema huyu alikuwa ananitaniaga, sasa leo namuonesha kwamba mimi ndo Nonyi. Oya, wanakuja wanafunzi takriban wanne wanamshindwa. Mzigo unatudondosha upande wa pili huku tunakutana na mwamba mmoja anaitwa Uzo. Sasa Uzo yuko na mke wake anaitwa Ijioma. Huyu Ijioma ni dada yake na yule Nonyi mwanafunzi mtukutu. Basi hapa kana mwambia, sikiliza, hizi pesa ninazokupatia kila siku wewe unaziwekaga wapi? Kwanza mwenyewe unafanya kazi, kachukue pesa zenye unalipwa kwenye mshahara. Mzigo unatudondosha huku mtaani tunakutana na mwanafunzi miongoni mwa waliopigwa wanaenda kwa kina Nonyi. Sasa unaambiwa kwamba Nonyi anamuita shangazi yake. Nonyi yeye anakaa na shangazi yake. Shangazi yake anauliza nini? Basi huyu mama akasema huyo mtoto wako sijui nani yako amenipigia mtoto wangu na ameniumizia. Mimi nimemuumiza? Ah, mama, mimi sijamuumiza, nimempiga tu kidogo kwa sababu aliniletea salau nikambamiza tu kofi moja akadondoka chini. Basi sikiliza mama, siwezi kumwomba msamaha mimi mtoto wako. Shangazi yake akasema, samahani lakini mamangu, naomba tu niwalipe basi pesa. Akasema ndio tulipe pesa, kama vipi? Kama mtaki nikawalipoti kituo cha polisi. Nonyi akasema kalipotini basi. Unaambiwa kwamba shangazi yake akasema kalete mkoba. Nonyi analeta mkoba, basi shangazi yake anaamua kutoa maokoto hapa, akahesabu kama 50,000 hivi akampatia huyu mama. Kazi hesabu kasema tena siku nyingine akija kumpiga nitakuja kumdai zaidi ya hapa, aje arudie tena atakuja kuniona mimi ni nani. Mpumbavu mtoto wako huyo. Hey, mtoto wangu twende na wewe sasa, tumepata kamtaji. Twende tu mtembea huko. Mzigo unatudondosha upande wa pili huku. Sasa bidada anaenda zake kazini, anakutana na mume wake Uzo. Uzo akamwambia haina haja ya kwenda kazini, nifulie nguo zangu. Lakini mume wangu leo tulikuwa na kikao. Kikao? Kikao kitu gani? Sikiliza. Mimi ndo mume wako nakutafutia pesa, haya. Chukua hizi nguo kanifulie. Bidada akataka fulie mashine, mwamba akakataa mashine, akasema mashine haifui vizuri nguo zangu. Oya, anatoka huku nje, simu yake naita. Aliyekuwa anapiga simu ni shangazi yake. Akamwambia shangazi, shangazi akasema sikiliza, sasa huu mdogo wako nimemchoka. Inachotakiwa uishi naye wewe dada yake. Basi huyu shangazi yake na Nonyi anamkataa Nonyi. Unasemaje shangazi? Basi unaambiwa kwamba hapa anataka kumwambia mume wake kwamba mdogo wangu anakuja siku ya kesho. Lakini midai hapa mlango unagongwa na anagonga mlango, huwezi kuamini. Sasa alikuwa ni wifi mtu, wifi mtu anakuja hapa. Ni mdogo na huyu Uzo anaitwa Olachi. Akamwambia Olachi, vipi? Olachi akasema fresh tu kaka za siku. Ah, fresh tu. Nimekuja kuenjoy maisha huku. Basi huyu Olachi alikuwa kusoma huko Marekani na sasa amekuja kuishi hapa. Basi akamwambia bebe begi. Mlango unagongwa huku kwenye geti kubwa, anakuja kufungua mlango anakuta mdogo wake. Yaani nimetoka kuongea tu jana na shangazi. Ndio shangazi ameniambia nije niishi hapa. Kwani kuna shida gani dada? Alafu kumbe unaishi kwenye mjengo mzuri. Sikiliza, hebu kaa hapa pa kwanza nikazungumze na mume wangu. Kivipi? Unaenda kuzungumza? Ila huyu anaenda kuzungumza na nani? Sasa wakati wanazungumza hapa, anataka kumwambia kwamba mdogo wangu amekuja. Mara mlango unafunguliwa, anakuja hapa Onyi. Onyi anakuja hapa anasema, hey, shemeji. Ah, shemeji umepoa shemeji, ngoja nione joto lako. Akasukumiwa huko akasema we nani? Wewe nani? Akasema mimi. We nani? Nataka nijue. Ah, sikiliza, nilikuwa nimejisahau kujitambulisha. Mimi ni mdogo wa mke wako, nilikuwa nakaa huko kijijini. Kwa hiyo sasa hivi nimeamua kuhamia hapa mjini. Sasa unajua tena, sitaki kujua. Kwa hiyo umefuata nini hapa kwangu? Ah, sikiliza. Hapa mimi nimekuja, haina haja ya kujua. Sikiliza, ondoka hapa, mimi sikutaki. Mshikaji akasimama na akamwambia mke wake amfuate chumbani. Ah, aisee, huyu jamaa gaidi. Akasema sasa umefanya nini hivyo mdogo wangu? Umeharibu kila kitu. Basi anamfuata chumbani, mume wangu samahani, lakini huyu ni mdogo wangu. Alikuwa anakaa na shangazi, lakini shangazi kidogo amekuwa yuko busy. Kwa hiyo sasa alikuwa anakaa na shangazi, anafanya nini kwangu? Nampa siku moja tu, kesho aondoke arudi huko kijijini. Sasa anakuja kuoneshwa Onyi hapa, anamwambia sasa dada, kwa hiyo ndio chumbani kwangu hapa? He, ndio chumbani kwako. Ah, si chumba ni kizuri hiki. Kwa hiyo mdogo wangu hakikisha kila kitu nakiweka sawa, maana nimesikia ni mgomvi. Kumbe hiki chumba ni chumba anakaa na wifi yake. Sasa akasema, ah, wewe ndo mdogo wa shemeji. Basi unaambiwa kwamba anakuja kumuuliza hapa kakake, kaka, kinini ambacho umekileta kule chumbani kwangu? Kaka akasema yule ni mdogo wa mke wangu. Sasa kama mdogo wa mke wako, mimi ananihusu nini kukaa kwenye chumba changu? Ndalisolve hili mdogo wangu, usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Sasa naomba nenda kamfukuze pale. Mida hii hapa asubuhi, basi wanapata zao menu hapa. Sasa unaambiwa kwamba anakuja hapa Olachi anauliza, "Hey, vipi? Ah, hiki chakula utakipenda, nimekipika mwenyewe." Ndio wifi, kula chakula ni kizuri. Basi unaambiwa kwamba anakataa kula na anasema akaoshe vyombo. Mida hii ya usiku tuoshe vyombo kweli? I say, yani we dada unaonewa. Kwani unakuonea hivi? Eh? Yani mbona anakuonea sana huyu wifi yako? Wifi yako mbona mbabe? Basi unaambiwa kwamba Olachi amelala. Nonyi anakuja anamwambia, "Oh, asogea." Yeye amekumbatia mtoto hapa. Akasema, "Sikiliza, nitakudondosha ujue. Oa, nahesabu 1 2." Hataki kusikia, anaamua kumsogezea pembeni huko. Olachi ni mbabe kinoma. Hii movie da I say ADAKIRIKIRI ni mbabe. Tumemzoea kwamba wanamuoneaga tu, lakini hii movie yeye ndo anaonea ile kinoma na unaambiwa. Oya, hey, hii movie ni tamu. Basi leo hii hapa asubuhi mapema bidada anaenda zake kazini, lakini mdogo wake akasema kamwandalie kwanza chakula. Kwa hiyo nikamwandalie chakula nacho kwenda kazini. Hakuna haja ya kwenda kazini. Wewe vipi? Basi akawa anafanya usafi pale, anaosha vyombo vya usiku nini, anakusanya kusanya. Mwisho wa siku anakutana na mdogo wake. Mdogo wake akasema, "Dada, kwa kweli umekuwa ni mdhaifu. Unaongeaje na mtoto mdogo kama vile?" Dada anauliza, kwa hiyo unamaanisha nini? Akasema, anamaanisha kwamba yani yule wifi yako ni mdogo kabisa kwako, haipaswi akuzoee. Akamfuata kwa chumbani akamnyang'anya simu. Sasa anakuambia nini sasa? Hebu sikiliza, mimi sio wifi yako sawa? Mimi nitakupiga, yani ukitaka nikupige endelea kunizoea. Sikiliza, dadangu sio mfanya kazi wenu. Sasa leo hii hapa tena bidada anataka kutoka kama kawaida. Unataka nini mdogo wangu? Nataka juisi. Ah, juisi. Sasa wewe muandalie juisi mdogo wangu, fanya haraka, kandae juisi huko. Pumbavu wewe. Akawa anatoka zake hapo. Sasa anasubiri juisi hapa. Sasa huku jikoni mdogo wake akamfuata, "Dada, wewe nenda tu kazini, hii juisi niachie mimi nimwandalie huyo wifi yako, sawa? Kila kitu kitakuwa sawa." Dada akasema, "Basi hakikisha unaweka sukari kidogo, usiweke sana. Huwa atumiage sukari sana. Sawa, matunda haya hapa menya kila kitu sawa." Basi dada yake akawa anaenda zake kazini. Sasa wakati anapita hapa anauliza, "Wewe juisi iko wapi? Juisi iko wapi?" Akasema, "Juisi mdogo wangu anakuletea." "Ah, sasa wewe ndio ibidi uniletee." Basi baada ya muda kidogo akaita, "Wewe leta juisi hiyo na wewe mbona unachelewa?" Anamletea juisi. "Wewe juisi wewe muda wote unaandaa. Samani matunda kidogo nilikuwa sitaki haja ya samani." Anakunywa ile juisi. Sasa kumbe juisi imetiliwa pilipili. He he, wewe mbona umenitilia pilipili? Ndio ukome. Maana wewe inaonekana huna nidhamu. Nimetia mapilipili ya kutosha kwenye hiyo juisi. Endelea kunywa, wewe unataka juisi. Ah jamani, afu endelea. Basi tunaambiwa kwamba mshikaji anapata taarifa kwamba mdogo wake ametiliwa pilipili kwenye juisi. Wewe kwani umemtilia mdogo wangu pilipili kwenye juisi? Eti una kichaa wewe Nonyi, Nonyi una kichaa. Akasema hapana, mimi sina kichaa. Mimi sina kichaa kabisa. Hebu sikiliza, yameisha bwana. Hebu kaa hapo chini. Nisha sahau kama nipo kwako, kaa hapa chini tuendelee kusoma vitabu. Ukitaka kaa kwenye kitanda unikumbatie. Huyu mtoto analaana. Haya bwana. Anamuuliza, mdogo wako ndio umemfundisha kuandaa juisi, amwekee pilipili mdogo wangu? Hivi huyu mdogo wako ana kichaa? Au wewe ndio una kichaa ndio unamfundisha mdogo wako tabia mbaya hizo? Hebu nenda mfuate, mwambie kwamba mimi sitaki utani. Akitaka aondoke nyumbani kwangu kesho tu, aendelee kuniletea wengi. Anamfuata mdogo wake. Mdogo wangu, nini umekifanya? Umemwekea pilipili wifi yangu? Ndio nimemwekea, tena sio pilipili tu. Nimemwekea tangawizi, nimemwekea machumvi mengi. Kwa hiyo kwenye juisi nimebaada kutia sukari, nimetia machumvi. Nimemnyosha kwa ajili wanakuonea. Sikiliza, nenda kaombe msamaha sasa hivi. Basi unaambiwa kwamba nenda kuomba msamaha. Shemeji, naombeni mnisamee tu, nimekosa. Yaani unaomba msamaha kirahisi rahisi tu. Kaka, nataka ni ice cream. Basi akasema twenzao tuachane nao. He, wanashangaa. Mbona kali linadeka. Asubuhi mapema hii hapa bidada anafanya zake usafi, anakuja wifi yake. Wifi yake anatembea pale pale alipo deki, anakanyaga kanyaga na matope. Wifi, ndio umefanya nini hivi sasa mimi na deki? Ah, kwa mimi ananihusu, nataka nipae au? Anakuja hivi mdogo wake. Ah, dada sikiliza, nenda jikoni kamalizie kuandaa chakula, naona mambo anaungulia. Ngoja nikusaidie kudeki. Akamvuta akamwambia, wewe njoo njoo njoo, una utani na mimi? Hebu kuja hapa. Mpumbavu wewe. Yaani wewe ndio unamfanya dadangu awe mfanyakazi. Kuanzia leo wewe ndio utakuwa unafanya hizi shughuli zote. La sivyo, hebu endelea kudeki hapo. Deki. Hivi unanisikia? Deki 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 deki. Fanya haraka deki, sukua sana. Mbona unasugua taratibu wewe? Basi mdau dadake anakuja. Ambia dada, ameamua kufanya usafi tu hapa wifi yako. Ah, wifi, nakuona sasa hivi unajitoa usafi. Anasema ndio hivyo wifi, mimi nafanya usafi kidogo. Ah, wewe sikiliza, hebu zungumza vizuri. Unafanya usafi kidogo wapi? Si umesema kila siku utakuwa unafanya usafi.
Mzungu anadondosha leo hii hapa, anaangalia TV, anakuja Nonyi anabadilisha channel. Anamwambia Nonyi, sikiza, mimi nilikuwa naangalia tamthilia, wewe unaniwekea habari. Basi anachukia, anaondoka zake. Kaka anauliza nini? Anasema mimi nilikuwa naangalia nani TV akabadilisha channel. Basi kakake anakuja hapa. Anamwambia wewe Nonyi, hebu nipe hiyo remote. Nipe remote. Nimekwambia nipe remote. Oya Nonyi, oya nitakupiga vibao wewe mtoto. Umpige nani vibao? Hivyo unaweza ukanipiga mimi? Yaani huna uwezo. Mimi mara nataka kumpiga akadaka mkono. Alafu Nonyi ana nguvu kinoma. Mshikaji akaogopa. Akamwambia siku nyingine usinyenyue mkono wako kutaka kunipiga mimi. Hujajua mimi nimefukuzwa nini nyumbani. Oya mimi ni mandonga, mimi ni noma. Nitakuja kukutandika. Mshikaji anashangaa. Jamani, ameweza kudaka mkono wangu hivi jujuni. Ah, ise. Ah, mume wangu msamee tu mtoto. Akasema haina haja ya msamee. Ah, mtoto wako huyo. Haya, mzigo unatudondosha hapa, dada anafua nguo, anashangaa analetewa lundo wa nguo. Akasema sikiliza, hizo nguo fua zote na mimi nataka nivae zikauke baadaye, sawa? Na ukimaliza hapo uje udeki chumbani kwangu. Akawa anaondoka zake. Mdao mdogo wake akaangalia akasema ananizoea. Akaenda akazibeba hizi nguo na anamrushia chumbani. Akamwambia sikiliza, hizi nguo nenda kafue mwenyewe. Hey, wewe ndo nini hivi? Hebu sikiliza. Dadangu mimi nimekwambia sio mfanyakazi wenu ndani, sawa? Ameolewa, ni mke wa mtu. Wewe unamaanisha nini? Unakisha hizi nguo unafikiri mimi naweza nikafua? Mimi siwezi kufua, ananifulia huyo dada yako. Akawa anaondoka akasema urudie tena. Vitoto vingine hivi sasa hizi nguo jamani, naenda kufulia mashine au? Anakuja hapa mume wake akasema sasa leo lazima nikunyuke mikanda. Jamani mume wangu nisamee, ni mdogo wangu. Mdogo wako mdogo wako pumbavu. Unashindwa kumfulia mdogo wangu nguo, unasema mdogo wako amezichukua. Sasa nitakunyuka leo hadi ukome. Oya, unaambiwa kwamba huyu bidada alitandikwa. Sasa anakuja Nonyi ametoka zake mizunguko, anasema yani nimesababisha mimi nimepigwa mikanda huko na shemeji yako. Shemeji amekupiga mikanda, sasa ngoja nikamuonesha. Sasa utamfanya nini nawe mdogo wangu? Wewe mtoto wa kike tu. Mdogo anakuja wifi yake. Bora umekuja, ulikuwa unasubiriwa huko ndani, nenda kapigwe mpaka ukome. Ah, nikapigwe? Ndio, nenda kanyukwe. Ah, hawanijui. Dada, ukuambia mimi nimefukuzwa nini? Akawa anakuja zake. Wewe, kwani unampigia dadangu? Una shida gani wewe? Hivi shemeji, una matatizo au una nini? Unaumwa? Akasema naumwa. Ndio, hebu acha kunijibu hivyo. Mimi ninavyokuuliza swali usinijibu kwa makelele. Ah, kumbe una mazoea na mimi. Una mazoea. Sasa sijai kuonesha kamnasa kibao tena bonge la mbata. Kisha bidada akasema ah, subiri. Nenda huko. Akaja kuna spray akamplizia usoni. Dawa ya mbu. Mshikaji haoni tena. Ehe, bora uwe kipofu tu. Mshikaji huku jicho linamtoka, analalamika kinoma. Huku nako anaongea na shangazi yake. Shangazi, huyu mtoto mimi simuwezi, mdogo wangu amezidi. Ndio hivyo nimekwambia, pambana naye likizo yote. Sasa mdogo anakuja akasema, dada, kwa hiyo mnanisema? Dada akasema, hebu twende ukaombe msamaha bwana. Ulichofanya sio kizuri. Ah, yani nimemplizia mume wangu, yani mpaka aoni. Sasa unaambiwa kwamba mke wake anakuja huku kumtazama vizuri mume wake. Mme, samahani, naomba msamee mdogo. Akasema haina haja, kabebeni vilago vyenu muondoke. Unamwomba msamaha nani? Msamee tu, haina haja. Nimesema hivi, bebeni vilago vyenu msepe. Yaani kuanzia leo mimi sio mume wako. Kweli bwana, hii hapa asubuhi basi unaambiwa kwamba umebeba vilago vyao na wanaondoka. Oya, hii ni part 1, tutakuwa na part 2 ambayo itakuwa ndo ya mwisho. Oya, itatupa majibu kwamba hawa waliondoka na walivyoondoka walienda wapi, walienda kuishi wapi, na kuhusu ubabe wa Nonyi inakuwaje. Majibu yote tutapata kwenye part 2 ambayo ndo itakuwa part ya mwisho. Oya, telestori wako naitwa DJ Panado, zela kutuliza maumivu. Kama bado hujasubscribe hii channel ya Eflix Movie Recap, basi bonyeza neno lililoandikwa subscribe, alafu utakuwa unatuma message. Unatazama ukiwa wapi. Bye.